Bwana, mitandaoni kuna mijadala mingi sana, lakini moja ya mjadala ambao nimeuona na nikaona niwaletee hapa ili tushare kwa pamoja ni huu hapa. Bwana, kuna watu ambao wanasema kwamba kipindi kile watoto wa kike wakati wanakuwa, wazazi wengi huwa wanawafundisha jinsi gani ya kuishi na wanaume, jinsi gani ya kuwaheshimu wanaume na jinsi gani ambavyo wanatakiwa wakae na wanaume. So kuna watu wamekuja ku complain au kulalamika kuhusiana na hicho hapo, kwa sababu wamesema wenzetu wa mbele huko, nikiongelea kama sehemu Marekani, China na sehemu nyingine, wanapofundishwa basi huwa wanafundishwa kujitegemea, lakini Tanzania hapa imekuwa ni tofauti. Mtoto wa kike pale anapokuwa mwanzoni anapelekwa jandoni huko, anafundishwa jinsi gani ya kumlea mume wake, jinsi gani ya kumkatikia mwanaume ili ndoa yako iende vizuri, ili mwanaume huyo aenjoy. So watu wengi pia wametoa komenti zao kuhusiana na hili jambo, kuhusiana na kwamba ni kwa vipi wanawake wanaweza kujitegemea, kwa sababu kipindi kile wanaolewa, wengine tayari walikuwa wameshafundishwa jinsi gani ya kukatika, jinsi gani ya kumlea mwanaume. So imekuwa ni rahisi sana wao kuwalea wanaume na vitu vingine, lakini inapotokea kwenye suala la kujitegemea inakuwa ni ngumu, kwa sababu watu wengine pia wanaamini kabla mwanamke haujafika huo muda ambao utaolewa na mwanaume, basi kuna ule muda ambao wewe binafsi labda unahitaji kujitegemea. Kwa mfano labda una biashara zako, una business zako fulani hivi unafanya, kwa hiyo inabidi ukapange sehemu alafu uendeleze maisha ambapo pale utatoka nyumbani. So watoto wengi wa kike katika engo hiyo hapo wanafeli. Na ni kwa sababu tu hawajafundishwa jinsi gani ya kujitegemea, tofauti na wenzetu kule Marekani. Yaani binti anapokuwa anafundishwa njia za jinsi gani ya kujitegemea, kwamba ikifika muda fulani basi hakikisha vitu vyako hivi na hivi vimekaa hivi, hapo ndio itakuwa nyakati sahihi za wewe kuendesha maisha yako. Lakini pia wewe kama mtazamaji wa Manara TV una nafasi ya kudrop comment yako hapo tuone imekaaje. Je, ni sawa wanawake au watoto wa kike wanapopelekwa kule jandoni na kufundishwa jinsi gani ya kuwakatikia wanaume, au jinsi gani ya kumlea mwanaume, jinsi gani ya kumheshimu mwanaume, ni sawa au mbadala yake waachane na hayo mambo ili wawafundishe watoto wa kike jinsi gani ya kujitegemea? So we kama unaona kuna jambo ambalo unaliwaza kichwani kwako, drop comment yako hapa tuone tunafunga vipi huu mjadala, au sio? Bana, mimi naitwa Janjiz, man of the match, watoto wadogo wananiita baba, lakini siku hizi wananiita taa ya mtaa. Tunafunga alafu na kwa kizazi sana. So cha msingi endelea kustay tuned ndani ya Manara TV kwa sababu vitu ni vingi sana. Baada ya hii nitakudrop na nyingine alafu utaenjoy kupitia Manara TV, au sio? See you until next time. Hala.